TBC2 tuko hapa kukupeleka wewe kwenye mafunzo, hadithi, michezo pamoja na vile vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Mimi ni Aunty Nene na kama kawaida siko peke yangu, niko na
Uncle Zaki. Yes, wananiita Uncle Zaki na kama kawaida TBC2 Ujanjani HQ niko na anti yenu hapa Nene kama ambavyo amenitambulisha. Na leo ni siku nyingine tena ya kuweza kukupatia mambo mazuri sana kutoka hapa Ujanjani HQ Mikocheni, Dar es Salaam. Lakini uzuri ni kwamba TBC2 sisi tunakufikia mahali popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kutufuatilia vizuri kupitia visimbuzi vyetu Star Times, channel namba 446 kama unatumia dishi, lakini channel namba 102 kama ni mtumiaji wa antenna. Kwa watumiaji wa Continental, channel ni namba 1 tu, yani channel ni namba 10. Bonyeza namba 10 utatupata kwenye Continental. Yes Nene, tuna nini leo?
Leo tuna mafunzo, hadithi pamoja na michezo kutoka Rightway Schools.
Wow, iko Mbezi hiyo.
Kutoka Mbezi Makonde.
Naam. Vitu ni vizuri kule.
Yes, Uncle Zaki. Vitu ni vizuri na mambo ni mengi, watoto watajionea wenyewe.
Walicheza pale nini hivi, nilikushinda jamani, nilimshinda tena this time. Ushindi ulikuwa wangu. Mnasemaga huyu anajua sana kucheza sijui nini na nini.
Amna, watoto wenyewe wanaelewa kwamba mimi nakuachia tu anko.
Nikamshinda. Kwa hiyo Nene, hii ni kama part 2 ya tulipoishia.
Hii ni part 2 ya tulipoishia. Tulianza wiki iliyopita na sasa tunawapeleka kwenye part 2.
Yes.
Mafunzo mengine mengine ambayo hatukuyaweka kipindi kilichopita.
Kwa sababu kipindi kilichopita.
Ndio?
So, mimi nafikiri tusipoteze sana uhondo. Watoto wapo bwana, huaga mara nyingi kila Jumamosi mapema wanawahi kuamka saa 1 asubuhi kwa ajili ya kutazama mafunzo yao. Kwa hiyo moja kwa moja twende tukatazame mafunzo.
Ndio. Mafunzo.
I am Daniel Nikolaya. Here is my partner.
My name is Audrey John Hunty.
We're going to be presenting about the human skeletal system. The skeletal system is a framework of bones present in our body.
There are three things that you should consider in your skeletal system. That are your bones. Your bones, as you can see, are represented in a white color. And also your bones are made up of minerals like calcium and phosphorus. And also they have collagen fibers which strengthen them. When you're a child, you have 302 bones, while when you're an adult, you have 206 bones. Why when you're a child, you have more bones than when you're an adult? Because as long as you grow, your bones continue fusing together and become stronger and longer. Also, there are different kind of bones. There are long bones, like for example, your femur or your thigh bone. And you also have short bones, like for example, your wrist bones. And you also have flat bones, like for example, your sternum or your breastbone. And you also have irregular bones, like for example, your backbone, which is located at your back.
Cartilage is a smooth, soft bone which is present on the front of your nose, the nasal bone, and also it's also present in your ear. The cartilage bones are stirrup, hammer, and anvil. They are very use. They are useful to amplify sound. They are useful to amplify sound. Joints. Joints are two bones which meet at one place. There are many bones in our human skeletal system, but there are three major types of joints. There are freely movable joints, which can be found on your arm and our legs. There are slightly movable joints, which can be found on our teeth. And there are immovable joints, which are located on our cranium. There are two types of the human skeletal system. There is the axial skeleton system, and there is the appendicular skeleton system. The axial skeleton system comprises of the major trunk, which is the skull, the vertebrae, the neck, the ribs, the rib as in the rib cage. While the appendicular skeleton mainly comprises of your extremities, which are your limbs, as your arms and your legs. The axial skeleton, the skull.
The skull is made up of 22 bones, 14 facial bones, which form your face, and also 8 bones which make your brain box or your cranium to keep your brain.
Over here, you can find there is the eye socket, which protects your eyes. You have the nasal bone. As you said earlier, it's a cartilage. And there also the upper jaw, which its scientific name is the maxilla, and the lower jaw, which its scientific name is the mandible. The upper jaw is fixed, while the lower jaw is not fixed. The lower jaw is not fixed so that it can enable you to talk, to shout, to eat, and to do different activities. The skull also protects your brain.
The skull is supported by the neck, which comprises of 7 bones. The neck is a part of the spinal column or the backbone, which has 26 vertebrae, in total 33 bones in your spinal column. Between each vertebrae in the backbone, there is an invertebral disc, which acts as a shock absorber for different activities like jumping, running, and walking. The spinal column is important for support for your legs, your upper body, and also it's useful for protecting the spinal cord. The rib cage. The rib cage are joints of the ribs. The other name of the ribs are called coxae. There are 12 pairs of ribs, in total 24 ribs. Most of them are connected to the sternum or the breastbone. There are two types of ribs. The first 7 pair of ribs are two ribs because they're directly connected to the sternum, while the five other pair of ribs are not connected to the sternum, but are connected to one of the two bones. But the two last pairs of the false ribs are called floating ribs because they're not connected to anything. The function of the axial skeleton is to protect vital organs such as the heart, lungs, major blood vessels, and the brain. The appendicular skeleton. The appendicular skeleton, like I said, it comprises of the arm, the it comprises the shoulder girdle, arm bones, pelvic girdle, and leg bones. I'll go with the pelvic girdles. The pelvic girdles are made of two coccyx. That means there are only two bones in your hip. They are known as, or they are also known as hip bones. There are three major sections: the ilium, the ischium, and the symphysis or pubis. This bone back over here is also called the sacrum. Scientists believe this is where the tail was connected. The arm bones.
The arms. Your arms are also known as your forelimbs. Both of them have 64 bones, while one has 32 bones. This long bone over here, which is in your arm, is called the humerus. Then after that, you have the ulna, and then you have the radius over here. Then after that, you have bones which are located at your hands. You have the carpus, the metacarpus, and the phalanges.
As you can see here, there are 8 carpals which form your wrist. There are 5 metacarpals which form your palm, and there are 14 phalanges which form your fingers and your thumbs. And the arms are supported by the shoulder girdles, which is the clavicle, also nicknamed the collarbone, and the shoulder bone, nicknamed the shoulder bone or the shoulder blade. The legs.
The other name of the legs is the hind limbs. Your hind limbs have, both of them have 60 bones, while one has 30 bones. The longest bone which is found in the whole skeleton and also in your leg is called the femur. This is the femur. And then you also have the kneecap, which is scientific name is called the patella. Then after that you have the tibia and you have the fibula. Then after that you have the tarsal, the metatarsal, and the phalanges. The main function for your legs or your hind limbs is to help you in movement.
There are seven tarsals which form the ankle. There are 5 metatarsals which also form the ankle, but there are 14 phalanges which form our toes. But one of our ankle bones, the heel, is called the calcaneus. Facts.
Did you know that your bones are very strong, but they're really light? They only take 15% of your body weight.
Which may also weigh as an average car tire.
Did you know that when the bones are making blood, the medical term is called hematopoiesis. Also, the study of the human skeleton is called forensic anthropology.
Thank you.
Yes, tumetoka kutazama mafunzo kutoka kwa wanafunzi hao wenye akili kweli kweli. Nene, da, madaktari tunaona wadogo tu.
Madaktari tunao hatuna?
Tunao.
Madaktari tunao.
Tunao kweli kweli, si mmewaona watoto wenzenu wazuri, knowledge ya kutosha, wanajua nini wanachokifanya. Nene.
Tumeona kabisa namna ambavyo watoto wanajua na wanaufahamu ya miili yao wenyewe. Wanakuambia kwamba ukiwa mtoto mdogo unakuwa na mifupa 302, na wakati ukiwa mkubwa, Uncle Zack, unakuwa na mifupa mingapi?
Yes. 206. Ni kwa nini Nene?
Ndio, kwa sababu ukiwa mtoto mdogo bado mwili haujaweza kujimudu. Kadri unavyozidi kuwa mkubwa, mifupa inapungua kwa sababu inaungana ili kutengeneza nguvu.
Yes, kutengeneza strong,
Wewe ndo unaanza kusimama, kutambaa, kutembea.
imara,
Ni kwa sababu mifupa ile inatengeneza mfumo ambao unakuwa imara bila tatizo lolote. Mtoto mzuri, ndo maana leo wewe ni strong kuliko jana. Hivyo basi mifupa ile ina fuse kwa pamoja, inaungana, alafu unakuwa strong kama Aunty Nene na anko zake hapa.
Yes. Strong na anko zake hapa. Yes, kingine pia nimependa wameelezea jinsi ambavyo mifupa yenyewe imeundwa na madini gani.
Ndio.
Yes, wakasema pale kuna calcium lakini pia na phosphorus.
Phosphorus, yes.
Yes, wakasema pia imeundwa na collagen fibers. Kwa hivi vyote vimeunda mfumo wetu wa mifupa ambao kiukweli ndo msingi pia wa binadamu, kwa sababu nyama zetu zote hizo unazoziona zimepandikizwa katika hiyo mifupa.
Yes. Mifupa. Bila ile mifupa, mtoto mzuri, unakuwa huwezi, unakuwa yani mkono hauna ushirikiano na mguu, yani vitu vyote tafrani. Ila kwa sababu ya mifupa yetu ndio maana tunakuwa hivi ambavyo tupo leo.
Yes. Yeah.
Na katika mifupa hiyo wamejaribu kutudadavulia pia mifupa aina gani na ina matumizi gani. Wakasema pia kuna fuvu.
Ndio.
Fuvu, kichwa chako ili kiwe hivi, sura yako iwe hivi, Aunty Nene niko hivi kwa sababu ya fuvu langu. Fuvu langu hili fuvu 26, 22.
Na fuvu wamesema ina mifupa ipatayo kama 22. 22. Kwa hiyo fuvu limeundwa pia na mifupa 22, lakini pia kama ambavyo wameweza kuelezea sehemu ni nyingi sana. Wanasema kuna mifupa mirefu kama ya miguuni huku, lakini kuna mifupa mifupi mifupi kama kwenye mikono. Lakini Nene, ni muhimu pia kuwaambia watoto kwamba ni wajitunze.
Ndio. Pia kwenye mifupa ya, kuna mifupa pia ambayo ni muhimu sana, mifupa ya mbavu.
Wajitunze.
Hapa kwenye mbavu zetu kuna mifupa 12 pairs.
Ndio. Humu. Huku 12
Pair 12 hivyo, huku 12, huku 12.
na huku 12. Jumla yake Tuimbe.
24. Kwa hiyo mtoto mzuri, huku 12, huku 12, 24.
Huku 12 na huku 12, jumla 24.
Wewe mtoto mzuri, kama ulikuwa ujui, wewe una mifupa 24. Mimi na wewe tuna mifupa 24 mbavu.
Mbavu.
Mifupa ambayo ni mbavu, ambayo Ribs.
Ya mbavu. Yes. Kwa Kiingereza ribs.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba watoto tunatakiwa tuitunze mifupa yetu kwa sababu ni msingi sana katika maisha yetu. Hivyo basi tunavyocheza, tunafanya activities mbalimbali, yani shughuli mbalimbali, tujaribu kujitunza ili siweze kuvunjika na kupata madhara kama haya.
Usiumie mtoto mzuri, usije ukavunjika.
Usiumie. Yes, Nene.
Ndio.
Tutoke huko sasa Nene. Wapi?
Baada ya mafunzo, nakushukuru sana Uncle Zack. Baada ya mafunzo tunaelekea kwenye kipengele chetu. Kipengele pendwa kabisa cha watoto wengi pamoja na mimi Aunty yako Nene, kipengele cha hadithi pamoja na Yes, Odosizia anatupeleka kwenye kipengele cha hadithi, anatuhadithia hadithi nzuri, alafu tutarudi kujua wewe umejifunza nini.
Odosizia.
Karibu kwenye kipengele chetu pendwa, mtoto mzuri, eh? Natumai we ni mzima na sasa hivi upo hapa kwa ajili ya kufurahia kipengele cha hadithi. Mimi naitwa Odosizia na leo niko na watoto wazuri sana wa shule ya Rightway Daycare Nursery and Primary School. Nakwenda kuwahadithia hadithi tamu pamoja na wewe mtoto mzuri uliyeko nyumbani. Usiondoke kwenye TV yako, eh. Nashikilia vizuri remote ili mama asikunyang'anye. Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo Odosizia.
Marahaba watoto wazuri. Leo nimekuja kuwahadithia hadithi nyingine tamu kama kawaida yangu. Na hadithi yetu ya leo inaitwa Mfalme Chura. Inaitwaje?
Mfalme Chura.
Hivi chura mnamjua jamani?
Ndio.
Kweli tunamjua kweli? Haya, kama tunamjua hebu niambie chura analiaje?
Ra, ra. Na anapotembea anatembea ra, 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 eh. Anapenda kuishi kwenye nini chura, kama kweli mnamjua? Na mara nyingi anakuwa na rangi gani? Kijani, na macho makubwa. Ehe, sasa huyo chura huyo tunayemjua, nimefurahi kwamba mnamjua chura vizuri. Hapo zamani za kale alitokea mfalme pamoja na binti mfalme. Binti yule wa kifalme alikuwa anapendwa sana na baba yake. Alikuwa ni binti ambaye ana majivuno, ana kiburi na anajipenda sana. Siku moja baba yake mfalme akamletea binti mfalme zawadi ya mpira wa dhahabu. Akamwambia, binti yangu, nimekutana na mpira mzuri wa dhahabu, nimeona nikukabidhi wewe kama mtoto wangu mpendwa. Binti mfalme akafurahi sana na kuuchukua ule mpira. Akawa anacheza nao kwenye mazingira ya nyumbani, kama vile ambavyo na nyinyi mnacheza nyumbani na mpira eh? Kuna mtu ana mpira hapa nyumbani? Oh, mpira wake wa dhahabu au sio wa dhahabu? Sasa binti kwa hiyo binti mfalme yeye alipewa mpira wa dhahabu, akawa anacheza nao ule mpira, anacheza na mpira, anacheza na mpira. Wakati akicheza na mpira akatokea chura. Chura yule akiwa mchafu na madoadoa ya kijani na meusi, anaonekana sio mchura msafi, lakini yule chura anaongea. Akamwambia binti mfalme, naomba tucheze wote. Binti mfalme akauchukua mpira wake na kuukumbatia. Hapana bwana chura, siwezi kucheza na wewe, kwanza wewe ni mchafu. Chura akaondoka kwa huzuni akiinamisha kichwa chini, akasema, ah, mimi nitapata lini mtu wa kucheza naye? Akaondoka. Siku ya pili binti mfalme akawa anacheza tena na mpira wake kwenye bustani ya nyumbani kwao. Wakati akicheza na ule mpira, bahati mbaya ule mpira ukadumbukia kwenye kisima kirefu sana. Ha, binti mfalme akaanza kulia, hebu tulie tuko pamoja. Nataka mpira wangu, nataka mpira wangu. Hivi na nyinyi huwa mnalia mkiharibu mpira wenu eh? Huwa mnalia. Ah. Binti mfalme akawa analia kwa huzuni, nani atanitolea mpira? Wakati analia ameinama chini, anachungulia kwenye kisima ni kirefu. Akasema, ah, siwezi kudumbukia kwenye hichi kisima. Sasa wakati akiendelea kulia na kuhuzunika, akatokea chura akamwambia, rafiki yangu binti mfalme, walia nini? Binti mfalme akaendelea kulia, mpira wangu umedumbukia kwenye kisima. Ah, chura akamwambia, mimi naweza kudumbukia kwenye kisima hiki na kukutolea mpira wako, lakini nitakupa masharti. Binti mfalme akauza, masharti gani? Akamwambia, kwanza uwe rafiki yangu, tucheze wote na tufurahi pamoja. Akamwambia, ehe, sharti lingine la pili, nataka unichukue na unikalishe kwenye meza yako na tule chakula kwa pamoja kwenye sahani yako. Na sharti la tatu akamwambia, nilale kwenye kitanda chako na nijifunike shuka zuri la hariri unalojifunika. Binti mfalme kwa sababu alikuwa anataka mpira wake utolewe, akakubali haraka bila kufikiria yale masharti. Akasema sawa, nitatimiza masharti yako. Chura akajirusha kwenye kisima, hebu tujirushe, tufanye kama tunadumbukia kwenye kisima. Akadumbukia. Wow. Alivyodumbukia akautafuta mpira na akafanikiwa kutoka nao. Alivyotoka akampa binti mfalme. Yaani binti mfalme alivyopewa ule mpira, kitu cha kwanza alichofanya ni kuuchukua na kukimbia mbio. Akachukua, akatoka mbio, akakimbia. Akafanyaje? Akakimbia mbio. Sasa chura akahuzunika, mbona haujatimiza makubaliano yetu? Binti mfalme akaenda nyumbani kwao akajifungia kwenye jumba lao la kifahari kwenye kasri. Ulipofika wakati wa usiku, wakati yeye binti mfalme na baba yake mfalme wakiwa wanakula chakula cha jioni, wakasikia hodi mlangoni. Ngongo ngongo, hebu tupige hodi. Ngongo ngongo ngongo, hodi humu ndani, tupige tena hodi. Ngongo ngongo ngongo. Binti mfalme akaitikia, karibu, we ni nani? Chura hakujibu. Kumbe ni chura ndo alikuwa anagonga hodi. Binti mfalme akainuka na kwenda kufungua mlango. Anafungua mlango anakutana na bwana chura kasimama mlangoni. Binti mfalme akabamiza mlango pa! Alafu akarudi kwa baba yake mezani kukaa. Mfalme akamuuliza, mbona umefunga mlango na mgeni hajaingia?
Akajibu, sio mgeni ambaye anatuhusu. Babake akamwambia hapana, bado anagonga mlango. Mlango ukaendelea kugongwa. Ikabidi binti mfalme na baba yake wakainuka kwenda kufungua mlango. Kufungua ni Bwana Chura. Akamwambia karibu Bwana Chura. Akamwambia asante. Akamwambia kwani umekuja kutafuta nini nyumbani kwangu mida ya jioni? Chura akajibu, mimi nina miadi na binti mfalme, nilimsaidia lakini hajatimiza ahadi yake. Ikabidi mfalme amuulize binti yake, ulipewa ahadi, ulitoa ahadi gani? Binti akaanza kuelezea, kwanza nilimuahidi kwamba atakuwa rafiki yangu na nitacheza naye, na pili nitamkaribisha mezani tule chakula pamoja kwenye sahani yangu, na tatu atakuja kulala kwenye kitanda changu. Mfalme akamwambia, mtoto mzuri ni yule ambaye anatimiza ahadi. Mtoto mzuri anafanyaje?
Anatimiza ahadi.
Hebu turudie tena, mtoto mzuri ni yule anayefanyaje?
Anatimiza
Ahadi. Kwa hiyo akamwambia, wewe ulimuahidi. Ehe, karibu kwa swali.
Kuna methali inasema hivi, ahadi ni deni.
Ehe, methali inasemaje? Ni deni.
Ahadi ni deni.
Kama ilivyokuwa ambavyo ukikopa hela unatakiwa urudishe, ndivyo hivyo hivyo ukitimiza ahadi unatakiwa uitimize. Kwa hiyo mfalme akamwambia binti yake, unapaswa utimize ahadi uliyompa Bwana Chura. Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa ni muda wa mlo, Bwana Chura akakaribishwa mezani na akaanza kula kwenye sahani ya binti mfalme. Akaanza kula haraka haraka, mchuzi mpaka ukaisha. Ehe.
Binti mfalme alikuwa amefurahi au alikuwa
Yaani binti mfalme alikuwa amekasirika sana. Anakasirika kwanza chura anapokula haraka haraka, lakini anakasirika ambavyo chura amekuja kwenye meza yake. Basi wakala chakula wakamaliza. Walivyomaliza kula chakula, chura akasema, nimeshiba, nahitaji kupumzika, naomba twende tukapumzike. Binti mfalme akasema, nitakukaribisha kwenye chumba cha wageni. Mfalme akasema, hapana, ulimwahidi atalala kwenye chumba chako, mpeleke akalale kwenye chumba chako. Kwa hiyo binti mfalme akamshika chura kwa hasira, amemnyanyua hivi juu juu mpaka kwenye kitanda. Alipofika akambwaga kwanza, alivyomweka hivi kitandani akamwangalia, alafu akaanza kumpiga, yaani akampiga vibaya, akampiga vibaya, alafu akamdondosha chini. Alivyomdondosha chini, chura akapoteza fahamu. Binti mfalme akaanza kulia, Bwana chura amka tafadhali, Bwana chura amka tafadhali. Hebu tulia kama binti mfalme. Kila anavyomwamsha Bwana Chura haamki. Ikabidi binti mfalme akapata akili, akasema nimchukue nimlaze kwenye mto. Akamlaza kwenye mto wa hariri, alafu akambusu mdomoni. Alivyombusu, ghafla akageuka kijana mzuri, amevaa mavazi yanayovutia, yaani ni kijana ambaye ana mvuto. Sasa hivi tunasema handsome boy, yaani amependeza, amevaa mavazi ya kifahari kama kijana wa kifalme, au kwa lugha ya kigeni tunaita prince. Sio tunamjua prince eh? Ehe, ni mtoto wa kiume ambaye amezaliwa kwenye familia ya kifalme. Binti mfalme akaogopa na kushtuka, kimetokea kitu gani? Yule kijana akamwambia, nashukuru binti wa kifalme kwa kuniokoa. Kaa chini nikuelezee ilikuwaje mpaka mimi nikawa chura. Kwa akamwelezea kwamba hapo zamani za kale mimi nilikuwa ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye familia ya kifalme, lakini nilikuwa mjeuri, nina kiburi, nikienda kuwinda ninaua wanyama wasiokuwa na hatia, nikiambiwa kitu sisikilizi wala sifati masharti. Siku moja akakutana na malaika alivyoenda kule msituni. Yule malaika akamwambia, kwa nini wewe una tabia mbaya? Kwa nini wewe ni kijana ambaye ukiambiwa usikilizi? Yule kijana wa kifalme akamjibu, mimi ni mwana mfalme, kwa nini nisikilize watu? Akataka kumpiga mshale yule malaika. Yule malaika akachukua mti wake wa maajabu na kumgusa yule kijana na akamwambia, kuanzia sasa utakuwa chura na hautokuwa kijana wa kifalme mpaka ukutane na binti wa kifalme na umsaidie awe binti mwenye tabia nzuri. Kwa mpaka hapo utakapokutana naye, nawe ndo utageuka binadamu tena. Kwa kuanzia pale yule kijana wa kifalme akawa chura. Na ndio maana alimfata yule binti wa kifalme pale kwenye yule michezo, kwa sababu alikuwa anajua kwamba binti wa kifalme yule naye ni kiburi, Hapendi wanyama, haishi vizuri na watu, hana marafiki na ni binti ambaye mbaya. Kwa hiyo yule kijana akamwambia binti wa kifalme, niahidi kwamba kuanzia sasa utakuwa binti mzuri, unaisikiliza watu, unayependa kucheza na wenzio na unapenda wanyama na unawatunza wanyama. Binti wa kifalme akaahidi na akasema, kuanzia sasa mimi binti wa kifalme nitakuwa nakaa vizuri na wanyama, napenda watu, naishi vizuri na marafiki, nasikiliza maelekezo na kutimiza ahadi. Basi baada ya hapo kijana wa kifalme na binti wa kifalme wakaoana, wakaanza kuishi pamoja na wakawa ni watu ambao wanawalisha wanyama, wanakaa vizuri na wanyama, wanawatunza na kuwalinda. Lakini muhimu zaidi walikuwa wanasikiliza watu na kutimiza ahadi wanazozitoa. Na hadithi yangu ya Mfalme Chura imeishia hapo. Hebu tupige makofi. Ehe, sasa natamani kujua hadithi yetu, naomba niulize swali la kwanza. Hadithi yetu ilikuwa inaitwaje? Hebu tujibu wote.
Mfalme Chura.
Tujibu tena kwa pamoja.
Mfalme Chura.
Binti mfalme alikuwa ni binti wa aina gani? Ehe, tujibu wote kwa pamoja.
Alikuwa binti mwenye tabia mbaya.
Tujibu wote kwa pamoja tena.
Alikuwa binti mwenye tabia mbaya.
Hapa kuna mabinti, mna tabia nzuri, mna tabia mbaya?
Tabia nzuri.
Eti mabinti, mna tabia nzuri, tabia mbaya? Hebu mjibu mabinti, tabia zenu zikoje? Nyinyi ni watoto wazuri, watoto wabaya?
Watoto wazuri.
Mnawasikiliza wazazi eh?
Ndio.
Na mkielekezwa kitu mnafanya, si ndio? Na kijana wa kifalme alikuwa kijana wa aina gani? Alikuwa kijana gani? Mbona mjibu?
Kijana mwenye tabia mbaya.
Hapa kuna vijana. Ehe, nyinyi ni vijana wazuri, mna tabia mbaya? Eti okay. Hata wewe mtoto uliokopo nyumbani, natumai umejifunza kwenye hadithi hii na hautokuwa kama kijana yule wa kiume wa kifalme ambaye alikuwa mjeuri na anawaua wanyama. Lakini muhimu zaidi, hautokuwa na tabia mbaya kama binti wa kifalme alikuwa mjeuri na hatimizi ahadi. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Odo Sizia na hichi ni kipengele chetu pendwa cha hadithi. Turudi kwa Uncle Zaki na Auntie Nene. Bye.
Ni matumaini yangu kwamba wewe mtoto mzuri umejifunza, umeelimika, umeburudika vizuri kabisa na hadithi ile aliyotuhadithia nani?
Odo Sizia.
Odo Sizia. Uncle Zack, hadithi ilikuwa ni hadithi ya Mfalme Chura. Unaweza kutuambia kidogo, summarize kuhusiana na hadithi ile?
Yeah, mimi nimependa kwanza hadithi nzuri kama kawaida. Sizia anaga jambo dogo.
Yes.
Odo Sizia bwana anajua pa kuwapatia, ana balaa lake.
Ana balaa lake.
Ameweza kutusimulia hadithi nzuri sana kuhusu Mfalme Chura ambaye yeye alikuwa anatamani kuwa na marafiki, alikuwa mpweke tuseme. Kwa marafiki wengi walikuwa wanamtenga kutokana na kwamba muda wote ana maji maji afu ana mabaka mabaka, ni kama mchafu.
Mchafu.
Kumbe unakuta mtu wanasema don't judge a book by its cover.
By its cover. You never know lini anakusaidia.
Lini anakusaidia. Kwa hiyo unaweza ukadhani huyu mchafu sijui kisa na mabaka kama Mfalme Chura, lakini kumbe ni msafi tu, ile ni ngozi yake tu maskini.
Yes. Hujui pia umuhimu wake hivyo.
Na umuhimu wake kwake.
Yes.
Yeah, lakini pia akasisitiza kwamba yule binti mfalme, tusiwe kama binti mfalme, watoto ambao hawatimizi ahadi.
Ndio.
Ukimwahidi mtu kitu kama tu kilikuwa ni sahihi, yani hakivunji maadili na kilikuwa ni kitu kizuri, kama ulitoa ahadi, basi tujifunze kutimiza ahadi.
Ahadi.
Kama ulimwahidi mzazi, mimi nitakuwa top 10 au wa kwanza, natakiwa usome kwa bidii ili usiweze kumvunja moyo mzazi, uwe namba 1 na kinara darasani.
Wa kwanza darasani, uwe wa kwanza. Ndio.
Hivyo hivyo kwa marafiki, umemwahidi kitu kizuri, basi hakikisha unakitimiza.
Ndio. Nakushukuru sana Uncle Zack. Watoto wazuri, nina imani kwamba mmejifunza. Usimuonee mtu yeyote, usimuone mtu mwingine kwamba wewe ni bora zaidi kumzidi. Hapana, hatuishi hivyo. Sisi sote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanadamu wenzetu. Hivyo basi tujitahidi kuwa watoto wazuri, tupendane, tusiwe kama binti mfalme amemwahidi Chura atamfanyia 1 2 3 baada ya nani? Binti mfalme kumsaidia kuchukua mpira uliodumbukia kwenye nini? Kwenye kisima. Hivyo basi ukitoa ahadi kwa mzazi, kwa dada wa kazi, kwa marafiki zako shuleni, hakikisha unafanyaje Uncle Zack?
Unatimiza ahadi yako
Ili uwe mtoto mzuri na mimi pamoja na Uncle Zack tukupende wewe, uwe mtoto mzuri.
Ndio.
Sawa.
Uncle Zak, tuambie tunaenda kwenye nini sasa hivi?
Yes, bwana, kama kawaida TBC2 timu yetu bwana imejaa burudani Ni bampa to bampa, bampa to bampa.
na imekamilika. Tu bampa, tu bampa.
Sasa ni wakati mzuri kabisa kwa wewe mtoto kwenda kutazama vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania.
Yes.
Nene, simama hapo hapo, twende kwenye vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo. Ah.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Hujambo mtoto mzuri? Marahaba. Leo tunajifunza sauti za konsonanti. B, M, D, K na N. Mtoto mzuri, hebu kwanza tuanze kusikiliza hadithi hii. Hapo zamani za kale palikuwa na bustani. Katika bustani hiyo kulikuwa na bata, mti, kuku, debe na nazi. Si mnamjua bata? Mti je, si mnaujua? Kuku mnamjua eh? Debe mnalijua? Ehe, na nazi. Sasa siku moja walianza kubishana, kila mmoja akijiona yeye ndiye bora kuliko mwenzake. Kila mmoja akaanza kujigamba. Hebu tusikilize majigambo hayo.
Mimi ni bata. Sauti yangu ya mwanzo ni
B, B, B.
Mimi ni bata. Sauti yangu ya mwanzo ni
B, B, B.
Mimi ni mti. Sauti yangu ya mwanzo ni M, M, M. Mimi ni mti. Sauti yangu ya mwanzo ni M, M, M.
Mimi ni kuku. Sauti yangu ya mwanzo ni
K, K, K.
Mimi ni kuku. Sauti yangu ya mwanzo ni
K, K, K.
Mimi ni debe. Sauti yangu ya mwanzo ni D, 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 D. Mimi ni debe. Sauti yangu ya mwanzo ni D, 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 D.
Mimi ni nazi. Sauti yangu ya mwanzo ni N, N, N. Mimi ni nazi. Sauti yangu ya mwanzo ni N, N, N.
Natumaini mtoto mzuri umesikiliza kwa makini majigambo haya. Haya mtoto mzuri, hebu fanya mazoezi ya kutamka sauti ya mwanzo ya maneno haya. Vizuri sana.
Sauti ya mwanzo ya neno baba ni B, B, B. Sauti ya mwanzo ya neno mama ni M, M, M. Sauti ya mwanzo ya neno kaka ni K, K, K. Sauti ya mwanzo ya neno dada ni D, D, D. Sauti ya mwanzo ya neno nanasi ni N, N, N. Wewe mtoto mzuri sana. Hebu tujipongeze kwa kupiga makofi.
Tujipongeze, tumepatia. Tujipongeze, tumepatia.
Sasa mtoto mzuri, hebu tuimbe pamoja wimbo wetu mzuri wa sauti za konsonanti.
Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n. Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n.
Ah, wimbo huu mzuri sana unatufundisha kuhusu sauti za konsonanti.
Mtoto mzuri unayenitazama.
Leo tumeimba wimbo mzuri wa sauti za konsonanti. Natumaini umeifurahia eh? Sasa hebu tusimame na turudie kuimba wimbo wetu mzuri, sawa eh?
Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n. Sauti ya mwanzo katika neno bata ni b. Tuimbe sote kwa pamoja sauti b, b, b. Sauti ya mwanzo katika neno mti ni m. Tuimbe sote kwa pamoja sauti m, m, m. Sauti ya mwanzo katika neno kuku ni k. Tuimbe sote kwa pamoja sauti k, k, k. Sauti ya Mwanzo katika neno debe ni d. Tuimbe sote kwa pamoja sauti d, d, d. Sauti ya mwanzo katika neno nazi ni n. Tuimbe sote kwa pamoja sauti n, n, n.
Mimi nimefurahi sana kuimba pamoja na wewe. Natumaini pia umefurahi, eh?
Asante sana kwa kunisikiliza. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo.
Mpaka siku nyingine, kwa heri.
Tumetoka kutazama vibonzo vizuri kabisa zenye hadithi nzuri, zenye kusisimua, lakini zenye kufundisha kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Sisi kama watoto tunapenda sana kuwashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kutuletea hivi vibonzo, vinaelimisha sana kiukweli.
Kwa kweli. Na pia vinatuburudisha ujue.
Na vinatuburudisha, unajua eh?
Ndiyo, yes.
Yes. Tutoke huko sasa hivi Nene. Wapi tunaelekea sasa hivi?
Sasa hivi tunaelekea kwenye michezo.
Yeah.
Woo!
We, mambo yangu haya Nene. We.
Mambo yangu haya.
Zamani nilikuwa nacheza wewe Nene wewe.
Wewe ulikuwa unacheza? Mbona zamani mimi mpaka kesho nacheza na sheki, eh?
Hivi kufanya fanya hivi. Hivi. Kama Michael Jackson.
Kama mtoto mzuri ambaye anatutazama sasa hivi, ninajua una kipaji na unaweza ukacheza, mwingine unaweza ukaimba, mwingine pia unaweza. Yaani vipaji vipo vingi sana na kila mtu ana kipaji chake.
Vingi. Kipaji chake.
Kipaji changu mimi Aunty Nene ni kucheza pamoja na kutangaza ili wewe mtoto mzuri ufurahie kipindi chako.
Wacha we. Aha.
Wewe kipaji chako ni nini?
Ndio.
Utatuambia kwenye namba 0748 18 82 29. Nitarudia kwa ajili yako 07188229. Pale utatuambia wewe kipaji chako ni nini na ungependa kushare na sisi. Kama ndio, utatutumia kwenye video yako ukicheza, utatutumia kwenye WhatsApp. Mwambie mama nisaidie kushare hii video na Aunty Nene pamoja na Uncle Zack. Uncle Zack, tutajie namba nyingine ambao wanaweza wakatupata.
Sambamba na namba ambayo amehitaji Aunty Nene, lakini pia unaweza kutupata kupitia 0673541144. Huko tutumie ujumbe mfupi na nisisitize tu uanze kujitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi na umependa nini kutoka katika hadithi za leo, au kitu gani pia umekipenda kutoka kwenye kipindi chetu cha leo Nene. Ni hivyo, lakini pia wasisahau watoto wazuri kututazama kupitia www.tbc.go.tz/tbc2. Huko pia unapata kabisa, unatupata mimi na Aunty Nene mubashara kupitia chaneli yetu ya TBC2.
Asante sana Uncle Zack, mtoto mzuri. Ni kuache wewe uende kufurahia michezo tuliyokuandalia, alafu tutakaporudi tutaruka na zile message ambazo wewe unatutumia kwenye namba hizo ambazo tumetaja mimi pamoja na Uncle wako Zack. Twenzetu.
Welcome to Rightway Music Club. We are going to sing the song We Are the World by Michael Jackson. You're welcome. There come a time when we hear the siren call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, and it's time to learn to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We're all the part of God's greatest family. The truth, love is what we need. We are the world, oh, we are the children. We are the ones to make a better day. So let's start giving. We are the world, oh, we are the children. We are the ones to make a better day. So let's start giving. There are choices to making. Is saving our own lives. Is Children, we are the ones, we are the ones to make a better day. So let's start giving. There are choice making is saving our own life. It's true to make a better day, just you and me. It's true to make a better day, just you and me. Yeah. It's true to make a better day, just you and me.
There comes a time when we hear a certain call, where the world must come together as one.
Must come together as one.
There are people dying.
People dying.
La, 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 la. And the truth, you know, love is all we need.
We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day.
Who make a brighter day, so let's start giving.
So let's start giving. Woo! Uncle Zach.
There
Voko.
Nyi watoto kumbe wana vipaji, sio rahisi.
Watoto wana vipaji, sio rahisi kuimba.
Sio rahisi.
Mtoto mzuri, wewe una kipaji gani? Mimi Aunty Nene nimejitahidi kweli, sio fani yangu, nimevamia.
Umevamia fani.
Nimevamia fani ya watu. Umeona Uncle Zaki watoto walivyokuwa na vipaji.
Ni kweli, na ile inachagizwa na mazoezi pamoja na commitment na kupenda kitu unachokifanya.
Kwa kweli.
Walimu wanawafundisha pale, tulitembelea shule Right Way.
Right way, of course.
Vifaa wanavyo vizuri, wanafunzi wale wale ambao wana perform vizuri kwenye masomo, lakini inapokuja swala la burudani pia na michezo wako vizuri na wameimba vizuri kweli kweli.
Michezo wapo vizuri.
Wimbo unakufundisha nini ule, by the way?
Wimbo ni mzuri sana, na kama bado hujausikiliza mtoto mzuri, ni kutoka kwa legend Michael Jackson. Mwambie mama, naomba uniwekee wimbo unaitwa We Are the World.
We are the world.
Sisi ndo dunia ya kesho. Hivyo basi inabidi tuungane kwa pamoja, tushikamane, tufanye mambo ambayo yanapelekea kuwa na mafanikio katika nchi yetu na katika familia zetu za kila siku.
Tuungane, tushikamane. Nchi yetu. Yeah.
We are the world, we are the ones to make a brighter day.
We are the children. Na ni sisi who make a brighter day.
So let's start giving.
Giving.
Yes. Hivyo basi nina imani kwamba wewe mtoto mzuri utakuwa na mshikamano pamoja na watoto wenzio ili kufanya mafanikio.
That's it. Watoto wenzako, yes. Katika jamii yetu.
Yes, Uncle Zach.
Yes, tumesha enjoy sasa hivi. Na Nene ulisema kuna kitu uliwaahidi watoto hapa.
Niliwaahidi watoto wazuri zile message wanazotutumia kwenye simu na kwenye namba zile tulizozitaja tutawasomea.
Kabisa.
Wale ambao bado hawajatuma, hakikisha unatuma message yako.
Ni kweli.
Sasa tunaenda kusoma message za watoto wazuri ambao walitutumia wiki iliyopita.
Yes. Kuna huyu anasema naitwa Nabil, ni mtoto wa miaka 3. Nimejifunza kitu kwenye hiyo hadithi. Lakini huyu alipaswa kutuambia amejifunza kitu gani?
Ehe, alifaa tuambie nimejifunza kitu gani kwenye hadithi hii.
Lakini safi, tunakushukuru sana Nabil kwa ujumbe wako. Nene, unaweza ukaisoma pia ya pili hapo.
Huyu anaitwa Munila, yeye anasema na miaka 7, anakipenda kipindi TBC2, chaneli nzuri
Yes, TBC2 ya kijanja zaidi, lazima upende.
ya kijanja. Kwa hiyo ili uwe mtoto uwe mjanja inabidi utazame nini? TBC2.
Lakini huyu sasa inaonekana ni mama yao. Anasema naitwa Esther, nafuatilia Kinda kupitia TBC2 mimi na wanangu Shei na Salma. Nene, let's say hi to Shei and Salma.
Okay. Shay. Hi Shay and Salma.
Hi. Safi, tunafurahi sana mama yetu mzuri kwa kuweza kuangalia kipindi na wanao. Kuna huyu naye anasema habari Uncle Zack. Kwanza kuna huyu, kipindi chenu ni kizuri sana Aunty Nene.
Oh, asante mtoto mzuri.
Aunty Nene kutaja. Umemtaja Aunty Nene tu.
Usijali, next time watakutaja wewe hapo Uncle Zack.
Sijapenda. Nimependa. Habari ya Uncle Zack na Aunty Nene, nakubali sana na ndugu zangu, tupo pande za Handeni.
Tanga huko.
Tanga moja huko.
Wape hai, wasalimie sana Tanga.
Hello uncle na aunt, naitwa Mama Johnson kutoka Goba Center hapo tu.
Hapo tu. Mama Johnson siku moja ulitembelea wewe na wanao bwana.
Na waje hapa siku moja studio. Anasema mimi na mwanangu tunaangalia kipindi chenu cha Kinda na tunafurahi sana. Pia napenda sana hadithi za Odosizia. Anawafurahisha pia watoto wetu. Nene, message inayofuata.
Asante mama. Naitwa Mama Ozil, mwanangu kafurahi sana na wapenda sana watoto. Asante Mama Ozil. Huyu anasema mimi Albert niko na wanangu tumefurahi sana, tuko Same.
Yes.
Okay.
Asante sana Albert.
pamoja na wanao. Umetisha. Niite Mama Janet kutoka maili 2 Oyster Bay, Dodoma. Nipo nafuatilia kipindi cha Kinda. Mimi na wanangu tumefurahi. Bwana, kumbe Kinda mimi nilichogundua sio watoto tu wanaotazama, hadi watu wazee, kwa sababu yani Yes, naye huyu anasema anko, naitwa Gift, nasoma darasa la 3.
Hadi wazazi. Yes. Jambo jema.
Nimejifunza katika hadithi kiburi sio kizuri kwa watoto. Huyu alijifunza pia kupitia hadithi iliyopita.
Alijifunza kupitia wiki iliyopita.
Yes, safi. Ni vizuri muwe mnatutumia ni nini nimejifunza kupitia hizi hadithi.
Okay.
Na huyu anasema naitwa Zuu kutoka Lushoto. Nimejifunza kutokuwa na kiburi. Asante sana. Na huyu pia amejifunza.
Asante Zuu. Aha, huyu anasema vipindi vya watoto mlivyoviandaa ni vizuri, vinawafundisha hata na wakwetu walio huku vijijini. Johansen wa Johansen Protazi toka wilaya Misenyi, kata Wadi Bwanjai, Bwekera, Tanzania. Ninawakilisha.
Wow.
Asante sana Johansen.
Yeah.
Sisi tupo kwa ajili yenu. Hivyo uwepo kijijini, uwepo ndani ya Tanzania, uwepo nje ya Tanzania, unatupata vizuri kabisa katika tovuti yetu ya www.tbc.go.tz/tbc2, pia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Yeah.
Uncle Zack.
Instagram, Facebook na Twitter unatupata kama TBC2 Online.
Asante sana Johansen. Sisi tunawaandalia nyie vipindi uwepo kijijini, uwepo mjini, uwepo ndani ya mipaka ya Tanzania, hata nje ya Tanzania unatupata vizuri kabisa kwenye visimbuzi vya Star Times channel namba 446 kama wewe ni mtumiaji wa dish, channel namba 102 kama wewe ni mtumiaji wa antenna, na wale wa Continental ni namba 10. Pia katika mitandao yetu ya kijamii Uncle Zack.
Yes. Instagram, Facebook pamoja na Twitter unatupata vizuri kupitia TBC2 Online. Chukua simu yako, laptop au tablet, iPad pia, andika TBC2 Online kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Huko utatupata vizuri sisi kama Kinda, lakini pia na vipindi mbalimbali vya TBC2. Nene, sisi bwana, siku ya leo ni nini wamekosa watoto leo?
Amna walichokikosa, wamepata vitu vyote, na tunawaahidi kila iitwapo leo tunawatafutia nyinyi watoto wazuri mafunzo mazuri, hadithi nzuri, michezo pamoja na vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania.
Ehe.
Hivyo tumefika mwisho wa kipindi chetu Mtoto Mzuri, na tunakushukuru sana kwa kuwepo pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kutuma message au mpigie Aunty Nene. Mimi nimejifunza kutoka kwenye hadithi, kutoka kwenye mafunzo, nimefurahia michezo. Mpigie Uncle Zack, tupigie, sote tupo kwa ajili yako wewe mtoto mzuri unayetutazama kupitia Kinda ya TBC2. Uncle Zack, una la kuambia watoto?
Yes. Kama kawaida, anko yenu mimi hapa ninawapenda sana, yani nawapenda kinoma noma, tunaweza tukasema hivyo, na ni matumaini yangu kwamba ipo siku moja tutakuja kuonana. Haina jina hiyo siku, lakini ni lazima wewe mtoto unayetazama sasa hivi tutakuja kuonana. Mimi pamoja na Aunty Nene tutatembelea siku moja shuleni kwenu hapo. Lakini kwa leo mpaka kufikia hapo, kwa sababu ya muda, tuseme tu hatuna la ziada. Mpaka wakati mwingine, Nene.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye.
Tunawapenda.
Mwah.
Mwah.
Watoto tucheze.